Ripoti ya FAY TV inakujia kutokea hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa nguli wa boxing Rashidi Matumla ambaye tumekuja kuzungumza naye hapa mawili matatu baada ya yeye kustaafu boxing. Atuambie ni nini ambacho anakifanya kwa wakati huu na ana mpango gani kwenye maisha yake ambayo anaendesha hivi sasa. Hii ni FAY TV na mimi ni Anet Alex. Ukitaka zaidi ya haya tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la FAY TV. Rashidi, habari za wakati huu?
Nashukuru, nzuri sana, nashukuru, karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Sawa sawa,
Tumekuja kutembelea nyumbani kwako.
nashukuru sana, karibuni sana na yani jifeel jifeel mko nyumbani.
Tupo nyumbani. Asante. Kuna wengi hawakufahamu Rashidi Matumla, kizazi ambacho kinakuwa kwa wakati huu.
Sawa sawa sawa, kweli kabisa.
Ehe, unaweza ukawapa introduction kidogo wa kufahamu. Ulifanya nini, ulikuwa ulianzaje mpaka umefika hapa, utuambie kwa ufupi.
Mimi ni boxer Rashid Matumla, nilikuwa na kwanza, nilianza amateur, nikashiriki mashindano mengi, nimeshiriki mashindano mengi ya dunia, nimeshiriki Olimpiki, nimeshiriki Commonwealth, nimeshiriki All African Game, nimeshiriki East Africa Central, nimeshiriki mashindano ya humu ndani, yaani mashindano mengi mengi, na nishachukua mchezaji bora katika mashindano ya East Africa. Nimechukua mchezaji bora mara mbili na nishachukua gold mara mbili. Na katika Commonwealth sijapata kitu, katika Olimpiki nilifika katikati, nilishinda mashindano kama matatu hivi. Nilipiga mashindano kama matatu manne nilishinda, lakini ndio niliingia katika quarter final katika Olimpiki nikashindwa na Mrusi. Mrusi ndio akanishinda na sikupata ile chance ya kupata hata silver au bronze medalist. Ningepata ningemshinda ule mpinzani na Mrusi, ningemshinda ningepata, lakini sasa Mrusi alikuwa mkali ndo akanishinda. Sikupata medali katika mashindano ya Olimpiki.
Ni nini kilikuvutia labda kujiunga na boxing na au ni nani ambaye alikupa motisha ya kufanya hivyo?
Kwa kweli sisi mzee wetu alikuwa alituhamasisha sana katika mchezo wa boxing. Sisi tulikuwa kama watano hivi, tuko kama watano hivi. Kuna Haji, kuna mimi, kuna brother yangu anaitwa Ali, kuna Mazimbo, kuna Mbwana, kuna Hasani. Yaani tuko wengi kidogo, lakini wote sasa hivi washastaafu, ndo mimi kidogo naendeleza vijana sasa hivi, niko nasimamia vijana kucheza boxing, lakini kwa sasa hivi ndio kama hivyo nafundisha tu, sisi katika mchezo wa boxing, na pia nimejaribu kupata promotion ya kuchezesha mashindano, lakini nishachezesha mapambano kama mara tatu hivi na watu walipenda kusema kweli. Yeah.
Ulijisikiaje baada ya watu kupenda na kufurahia kile ambacho umekifanya?
Nilisikia vizuri kwa sababu kwanza ni mwasisi wa boxing na pia walinikubali watu kwa sababu nilichagua boxers wazuri wenye uwezo na wajua boxers wanapigana vizuri na wanafurahisha watu. Waga sichukui chukui tu watu wa nani, nachukua boxing ambayo quality ambayo ikija ikicheza pale watu wanafurahi.
Ni changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo kwenye boxing ambayo umeifanya kwa muda huo mpaka kufikia hatua ya kustaafu na uliitatua kwa namna gani?
Changamoto, kuna changamoto moja tu nilipata, lakini siku si ya kuna nini sana.
Changamoto gani hiyo?
Changamoto moja nilipata kipindi fulani niliweka commentator, niliweka katika boxing. Najua kuna wale wachezaji wa zamani kidogo wanakuweka pale, kwa mfano Azam unaongelea boxing na kuna pambano kwa mfano. Hasa nilikuwa pambano la huyu Hassan Mwakinyo alikuwepo pale, na mimi niliongea vizuri tu, wala sikuongea vibaya. Niongea jambo zuri tu kwamba Mwakinyo ni mchezaji mzuri, na mimi alinifurahisha kusema kweli alivyocheza ile Uingereza, yani alinifurahisha mara moja. Alivyocheza Uingereza ndio nikajua kweli Mwakinyo ni boxer, atakuja kuendelea vizuri na hatakuwa na matatizo yoyote. Sasa mimi nikaongelea kwamba alivyofikia pale alionyesha mwanga mzuri. Kwa hiyo mimi nataka yani atafute makocha wazuri. Wakina Kijogolo alikuwepo, makocha wazuri, sio makocha tena nani wa nini, aendelee vizuri. Kwa Kwa sababu yeye ndo anaanza na alicheza pambano moja tu zuri na liliwavutia wengi, na mimi pia mwenyewe lilinivutia, yani sijawahi kumuona Mwakinyo akicheza ngumi kama zile.
Kwa Mwakinyo changamoto ilikuwa ni ipi sasa?
Kwa Mwakinyo sasa changamoto ni yeye kubisha kwamba mimi tulikosana yani kiasi. Akasema kwa nini sasa anakuwa na monkali hivi? Watu wengi walijitokeza wakaanza kumsema Mwakinyo kwa sababu yani ni kitu ambacho yani fedheha, kinitia fedheha mimi, kinitia yani Kiliniumiza sana, yani nitia aibu.
Likuumiza. Ulichukua hatua gani na wewe mpaka sasa hivi na Mwakinyo mpoje?
Sasa hivi mimi nilichukua hatua ya kwenda na Azam, tulisuluhishwa kule Azam, Azam akatusuluhisha, tulifanya kidogo mkutano pa Azam wa kusuluhisha ni mimi na Mwakinyo, kwani tunagombana? Lakini ambacho ni kitu kidogo tu, sio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinafanya asiongea vibaya. Niliongea vizuri. Kwa sababu niliongea mimi atafute kocha aendelee, ili aendelee katika nani lake afanye vizuri. Sio amefanya mara moja tu, kacheza mara moja tu afu ndo basi. Au sio? Anataka aendelee kwa sababu mimi hata mimi alinitakasa moyo wangu. Yaani nikaona yani kumbe Mwakinyo mzuri. Kwa sababu mimi Mwakinyo nishamtrain, nimtrain Tanga. Nikaa naye kwa muda kwa miezi 4 5. Alikuwa na game. Wenzake walicheza vizuri, walishinda sikio kipindi hicho, ila yeye alicheza kucheza vizuri, alicheza na mtu wa zamani sana, akatoka naye suluhu, ambapo mimi sikupendelezewa. Mimi nilitaka Mwakinyo afanye vizuri, na wale wengine pia walifanya vizuri sana wale watoto wengine. Nikabebwa hapo Tanga, nilibebwa Tanga, walifurahi sana. Walinifurahia sana, walifurahi sana. Huyu bonge la kocha nini na nini. Lakini sasa Mwakinyo kinachomnani nani yani tatizo lake anaongea, kuongea sana. Mimi nikimwambia mwana uje asubuhi utrain, wenzako wana train hapa, utapata kitu. Yeye akawa anabisha. Hakuwa anakuja asubuhi. Anakuja jioni tu. Basi ndio ikawa hivyo, akashindwa, akachilaniwa. Lakini wenzake walinipigia ngumi mpaka nikasema hey, bwana ndio walinipigia ngumi yani round ya mtu amalizi, hakumaliza.
Oh, kufurahisha.
Ah, walinifurahisha sana. Mpaka wale wa Tanga wakanibeba. Sema Rashid bonge la kocha. Umewabadilisha vijana hawa. Basi ndio hicho ndio kaandika, kaanza kubwata mbele za watu, mimi sijui ngumi, mimi sijui nini, sijui mimi watoto wangu mbona hawachezi ngumi, watoto wangu mbona hawawezi. Yeye aliona watoto wangu walikuwa wanapiga ngumi. Walicheza vizuri, sema ndio hivyo kubahatika kutoka. Lakini walikuwa wanacheza ngumi kweli, watu wakiwaona wasema kweli maboksa. Wakina Mudi, wakina Daudi walifanya vizuri. Ndio sasa hivi mwingine Amiri ndo anakuja. Na watu wenyewe wanaona.
Na wewe ndo kocha.
Na mimi ndo kocha. Lakini sasa kichwa nani ndio hicho kiliniumiza sana kusema kweli.
Sawa.
Na kuna siku tena akasema mimi nikigombana na mtu huwa moyo wangu mimi sirudishi. Hasa pale ndo alinikwanza huyu akasema Anakiweka moyoni.
Anakiweka moyoni.
Kwa nini? Mtu mnamaliza, mnakosana, mnamaliza ndio
Kwa unataka kuniambia mpaka sasa hivi yeye hajakusamehe kwa kile ambacho
Hajanisamehe, na hata tukikutana hivi sengine ananikaushia, ana muda na mimi, ana time na mimi. Lakini namshukuru Mungu.
Oh, mkikutana kila mtu anapita na
Tukikutana kila mtu na zake, sengine ukimsalimia haitikii. Basi nina mwana kwenda na
Ukiachilia mbali changamoto hiyo, wengi wamekuwa wakilalamika kwenye swala la malipo. Wewe kwa upande wako kwenye swala la malipo ilikuwaje?
Kwa swala la malipo kusema kweli wapo promoters wengine wajanja. Wapo promoters wengine wanatafuta pesa tu, wanatafuta maisha. Yaani wanatafuta pesa tu, na pesa zipo. Kwa mfano Azam. Mimi nashukuru sana Azam. Yaani kampuni ya Azam ni kampuni ambayo kusema kweli watu waishukuru sana kwa sababu ni kampuni ambayo imenyanyua boxing na watu wanapenda boxing na wapenzi wamejitokeza wengi, wapo wengi wanapenda boxing. Yaani inaongoza, inaendelesha boxing kwa msingi mzuri. Sema tu sisi wenyewe tunashindwa kukaa na kufanya tufanye nini. Lakini Azam wamekuja kuinua boxing kusema kweli.
Kwa hiyo changamoto ya hela wewe haijawahi kukukuta mambo ya malipo?
Ah, mambo ya malipo mimi zamani najua kwa sababu ni zamani.
Mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu. Zamani ilikuwa ndio sisi wazee wa zamani. Tulikuwa tunapata pesa zingine, ukicheza upati pesa au mtu anakupa kiasi tu kidogo hivi Akitoshelezi mahitaji, tulikuwa tunaondoka tu na tushazoea maisha yetu.
Akitoshelezi mahitaji.